Post Insta story kwa sababu nilikuwa ninabidi nitengeneze attention na awareness ya hiki kitu, sikuweza kumpandisha.
Wamempost, wamempost.
Nimelipwa peji yangu mimi, kila post inalipiwa. Diamond mwenyewe mimi kama nina kumbukumbu hajawahi kuniwish birthday kakaangu. Usifanye vitu mtu tukaanza kumuona kama yani kwamba kuna kosa kutokumwish Diamond birthday. Am I Sandra? Yani mimi ni rafiki yangu, ni bosi wangu, umeelewa? Na nimemwish mimi story and I'm sure ameona. Kwanza anawishiwa na dunia nzima. Mi nani hata nisipomuishi nampunguzia nini? Mtu ana hela, hata usipomuishi ukikaa kimya aoni pia yuko busy, kaanza kucelebrate tangu jana yake, kaamka ana celebrate birthday yake, nyewe mnahangaika happy birthday big, tuko busy tunatafuta ugali. Haoni kaka. Niko busy na awareness yangu, ndugu yangu, mwanangu anadaiwa ada, nataka akasome shule aongee Kiingereza tupu. Okay. Any question?
Gigi, nimesikia ukiongelea kwamba una vigodoro na unavipenda kuvaa na tunajua vigodoro vinamtengenezea mwanamke muonekano fulani, ndio maana unapromote watu waje na chapa.
Napenda sana.
Kwa maana hiyo kwamba tutegemee huna mpango wa kwenda kufanya surgery kuongeza shape.
Nichokigundua mimi, unajua naangalia hata wanawake wanaofanya surgery, kuna kitu nimekiona. Learn from others. They lose their self confidence. Honestly, this is the shit I'm telling them straight. Wamejipoteza, yani wao wenyewe tu kuna muda hawapo. Yani kuna muda mtu ameona kabisa anatamani kutoka, lakini hataki tu macho mengi. Yani kuna muda tu mpaka mwenyewe mpaka aba alewe sana ndo apate confidence upya. Mpaka asifiwe, watu wamwambie mbona uko sawa? Alafu watu wengine wanakuambia uko sawa, wanafiki ndio waambie uko sawa. Uko sawa wapi? Kuliko mtu atakwambia wewe leo kama kasi ambaye bibi kibox pambe au kesho na kivuo utanijua kama unavyonijua. So this mentality watu waifikirie, kama unafanya kitu kwa kuiga. Kwa nini niige kakaangu video kutoka Millard Ayo? Mimi ni mwige mtu. Yaani na sasa nikafungue TV afu sijui kutangaza, ndio hicho nachokifanya. Surgery ni kitu ambacho nchi ina joto sana. Hapa kwanza Zanzibar tu tuna kisiwa, lakini kule unaweza ukaungua na jua surgery yako ikawa moto kama unaipika. Nakwambia ukweli. Unaona hiki kibox tu kuna muda hali inakuwa sentimental. Mwanamke muda mwingine umbo tu dogo kujisafisha kazi. Surgery utaweza kwanza ufeel hata ngozi. Tayari umeweka silicone mwilini. Hata ukiwa kama umechanika hujui mtu atakikufinya utambui upo tu, yani tunaishi na wewe ndio umeshaamua. Bana nyie mimi navaa kibox. Mimi mtajua wenyewe.
Labda kwa kukazia, sorry, labda kwa kukazia tu hapo hapo, nafikiri mnawajua ambao wamefanya surgery, wengi wao mchana hawatoki, wanahangaika kutoka usiku.
Utoboe uende wapi?
Kwa hiyo.
Pia surgery nimesoma, nasomaga na madhara ina naharibu ngozi. Mimi siwezi kupaka hata mafuta, ni mzito. Yaani my dear, karibika nitazeeka nitakuwa do. Hapa mtu aniangalia.
Gigi, kuna swali hapa kidogo. Tunafahamu wewe ni kioo cha jamii na obviously unapata mkataba au endorsement kutokana na vitu ambavyo unavipendelea. So kutokana na aina endorsement ambazo unazipata, inaonyesha ni namna gani unavyo support nini kigodoro kama unavyosema wewe.
Nikuonyeshe namna gani?
Ngoja kwanza namaliza. Wewe ni kioo cha jamii, vijana wengi wanakufuatilia, wasichana pia ambao wanakuja kwenye tasnia.
Ni kweli.
Hebu waambie, wape faida. Kwa nini wavae kigodoro na naona una support sana? Labda kina faida gani? Ili mtu ambaye anaangalia anaona.
Faida ni kwamba si kama mtu ajijui mimi sina shape, ila ni mtu ndo anamnyanyasa. Niamini mimi. Mimi najijua nimezaliwa sina kalio. Lakini najua nikipita pale Bwana Musa na Saidi watasema unaye tikisiki, mtu mwenyewe umejiona mwembamba wa leli. So bora my dear, hiyo stigma mara mbili niseme pembeni. Upo kama kapa kibox. Lakini mimi kwenye macho yako nimetaradadi bibi, nimewaka, nimependeza. Kajala na mimi tukipita wote ni mashuga mami. Yaani tuko sawa. Yaani kuna hali mimi nakutana na watu ambao wana shape bro. Mimi star unajua. Ila sina kalio kubwa. That is difference. Sasa kwa nini nikahangaike hela pia yenyewe ndo kwanza? Yaani hela unaipata kwa kuvaa kibox, don't you? Nimekaa na kalio mimi miaka mingapi? Nikakonda, nikanenepa tena, nikakonda. Hamna hela. Nikaanza kuvaa kibox, si unaona hata na chara amenistiri. So faida ya kibox kwa anataka kuanza kuvaa, akikutii stress. Yaani kwanza mtu sana sana akijua akakusaidia kukupunguzia mzigo wa kushikashika club nguo yako ikapanda panda. Sababu ukishajua mimi navaa kibox, don't touch my product every time. Because unakichezesha. Things kinasetiwa, is setting. Yeah.
Kupitia hii deal labda ukiwa umeipata leo, unamshauri nini Masha?
Kwa kile ambacho amekifanya.
Nimshauri. Yaani mimi sijui, sina cha kumshauri na sijawahi kumshauri mtu yote, maisha yangu yenyewe magumu. Ila nachojua naweza kusema, mimi siwezi kuamini Masha anaenda kufanya surgery. That's what is the presenter, hicho tu. Kwa hiyo kama amefanya, I'm happy for her. It's something watu wanabidi wayaruke. Ni mtu ana sacrifice maisha yake. Manyonyo kuna moyo nyuma, my dear. Huh? So akirudi kama kafanya kwangu sawa, mimi I have my family, afu ni rafiki, hata wakati anaenda hajanishirikisha. So usiniombe mimi nimpe mtu ushauri. My dear, naweza nikawa mbaya. Tumuongelee na Chalo na viboksi na sidilia anavaaga hapa. So kama na size yake ilikuwepo. Kwa hakutuambia sisi yote. Unaelewa? Hakutuambia. Mimi sasa niongee nifanyaje? Kama akiakata yale. Mimi nachoamini ndio Masha ameisha. Sababu that's what is yani kuna hali walinyanyasa maziwa yake, Mungu akambariki kupitia maziwa yake, si ndio? Sasa sijui kama kuna tatizo, sijui anasema shemeji yetu hayapendi. So hayo ni mapenzi, my dear, it's not my thing. Mimi niko na viboxi, nakula sana body lift, vaa sana bandage. Ukiona tu niko nimesimama hivi na trip bandage. So sajali mimi, yani leo jana nikifanya nitakuomba ushauri wewe, na lazima nikuweke baa ili ushauri ujinga. Umeelewa? Hicho kigodoro mimi nakwambia kama wademu wako mimi nitampa, alafu atakupa majibu. Mimi si balozi, mimi nitajua na kiibaje hapa na kichukuaje, ila mimi nitakupa.
Unachukua tu wawili bwana.
Mimi sasa nakipeleka nje bidi ninunue. Huyo mwanangu, yaani nakuangalia sana na kumind. Hicho godoro kina kwanza ukikivaa hivi, kwa kawaida si mnajua ngozi hivyo umbo, yani mimi ndo nimesimama. Chenyewe ukikivaa kina matobo, yale matobo sasa eti unalitoa, yani unalitoa, alafu kilitoa na bana, likibana unainuka. Alafu hata yani awe nani, yani huwezi kujua mimi sina. Yani si, yani inaitwa butt lifter. Yani una lift makalio yako yanakuwa up in the up, up in the air. Unaelewa jamani, nashinda. Nitavaa siku Insta live.
Sawa. Bishop kuvaa.
Okay, na kingine ni kwamba Mwaki, mimi ni star lakini naishi kwenye maisha ya kawaida zaidi, eh?
Exactly.
And like navyokutreat mimi is not the same with the other celebrity we meet.
For sure.
Nikisema hivyo kwamba wao wanavaa kwa kuaminisha wao ni wazuri, wana shape. Hiyo kwa mdogo wangu mimi anaamini kwamba lazima niwe na shape ndo niwe kama fulani, namwambia ni uongo my dear. Unaweza kuvaa kibox kaka kila mtu afu unyama. Si unaelewa?
Naelewa.
Yaani hivyo kuna mtu yuko shule anaamini kwamba mimi sijazaliwa, mama yangu mimi kadondoka bafuni, baba naye bafuni. Sio kila mtu ameumbwa na kalio my dear. Na sio kila mtu ana hiyo nguvu ya surgery. So tusimkufuru Mungu kwamba eti lazima uwe mzuri unataka. Nimesema hivyo, sio hivyo kalio.
Labda tu na kwa kuongezea, sisi tumeangalia sana katika upande wa quality na bei iko affordable.
Nisaidie kuongea mimi sio
Yaani kwamba kila mtu anao uwezo wa kumiliki. Yaani rafiki zangu wote hapa waandishi wa habari na watu wote wanaoangalia saizi anao uwezo. Kwa wanaume tunaweza kuwanunulia ma girlfriend wetu, wake zetu, kwamba nguo za ndani lazima mtu avae zenye quality, na sisi tumelizingatia sana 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 100 cotton. Kwa hiyo yani hilo mimi nawahakikishia kabisa kabisa, na tuna uzoefu wa muda mrefu kwenye tasnia hii ya uuzaji wa nguo za ndani. Ndio maana tunasema tumekuja kufanya mapinduzi ya nguo za kike, lakini tumeanzia za wapi? Za ndani, na tutakuja nje na kuendelea na kuendelea.
Yes.
Gigi, kuna mastaa walikuwa na miili mikubwa baadaye wakapungua. Mfano kama Wema Sepetu, na tunafahamu pia Wema Sepetu ni shoga yako mmoja mzuri sana. Labda pengine namna ambavyo pia watu wanamwattack kwenye mitandao ya kijamii kupitia mwili wake, unamshauri nini kuhusiana na product zenu?
Sina cha kumshauri, actually ni shy. Mimi niko mkweli na siongee uongo hapa sasa hivi. Hata akisikia atasema she didn't say a lie. Ni kweli mimi mwenyewe nishe kumwambia shoga yangu sikii mimi navaa kibuti lifter. Na kuna siku akaniambia nimpelekee, it's not a bad thing. Kama tu chupi, kama tu nguo, yani kawaida, yani kwa sisi watu ambao ndo tunewembamba hivi lazima mzigo yani utepete afu uonekane. Unajua kuna muda ukiwa mgumu nao sana kwenye nguo kama hizi za kushona, red carpets, kuna quality ila during a day, every day you need butter lifter my dear. That nyash need to shake oh. I beg, I beg. Bwana Saleh abidi aone vitu vinacheza cheza kwenye kanga. Haiwezekani. Yaani hivyo bana. Mimi nimemaliza. Mimi siwezi kuongea sana, niko na boss hapa.
How much percent your body is fake?
How much percent my body is fake? Is that a question?
Oh, opinion.
My body is not fake.
Eh?
Kwa makeup, body lifter.
Makeup so fake, urembo. Body lifter so fake ni urembo. Yaani hapo sasa unaniambiaje kwamba eti kwa sababu niwe kama nilivyozaliwa natembea utupu basi hata wananifungia fursa chochote. Yaani hapo nataka nitembee utupu. Siwezi kuwa real kama nilivyozaliwa. Mimi sio msitu, I'm a human. I need to grow. You know, right? So as a human, I'm not a fake, I'm just straight kwamba mimi jamani, siri ya mafanikio yangu ni hii. Na sio kwamba nilikuwa naeka public na kigodoro. No. Mimi alikuwa anajua bosi wangu tu ananiuzia na yeye ndo aliona ndugu yangu. Mbona kila siku nakuona mteja wangu, tuongee biashara. Tell them kumbe mnavaaga, waambie na wenzio like. And then kama ndugu yangu dada Nachara, I'm sorry, we need to talk personal, privately, kibusiness. Kuambia tu watu nije hapa jamani. Mimi navaaga kidoti, nimelipwa ndugu yangu na navaa. Umeelewa my dear, ila I'm not fake. Mwili wangu hauna silicone, hauna sijui sindano, hauna hata bumping lips, sijui hakuna my dear, ni makeup na nikifuta ni nyongwana yule yule sura babangu, hamna baya. Aka so fake me.
Labda unauliza bodlifter,
Utilifta vitu sasa hivi pombe, yani hapa kikisobo ndo kinafanya kikika chini pale nga linainua mchongo ha, afu kipando jinzi yako wa kinakata kijinzi kwa pale chini ha, afu umekutana na bibi anakuhagi hivi akakushika kwa nyuma, ndo mambo ya kizungu yale. Oh, moment unashika screen. No my dear, vaa boot lifter kaka, usinipanikishe. Na vaa na nazo nyingi. Yani mimi yani na mara siongelei sana chupi. Kila mtu ana kipaji chake. Chupi navaa when nakuwa kwenye siku zangu labda mara moja moja, lakini butt lifter ndio nguo yangu mimi ya ndani, ndio chupi yangu. Yaani mimi hizo ninazo hivi. Na za kubana tumbo na nusu na nyingine. Sitoboi bila butt lifter. Na wanaendaga klabu wanajuaga, kuna siku hadi waandishi wenyewe mnaonaga kuna kitu mkielewi kimekata tu. Mnanipigaga vidola, mimi najizima data na mtajua wenyewe pia. Yeah, kwani kuna ubaya gani? Nimewakaba. Navaa bwana, mnaanza kunipanikisha.
Labda Gigi, kuna batalifter za aina mbili eh?
Yeah, kuna hii ya bana tumbo na kuna hii ambayo ndo mimi ndo chupi zangu hizo.
Kuna ndefu na kuna nyingine ambayo
Mwaki, usini nani, leta nikuelezee.
ndio nataka nilete.
Kwanza nzito, ziko kwenye quality ya nyavu nyavu, alafu pale kati sehemu ambayo msichana anaweza inahifadhi, ndio tumeomba na mambo mengi eh? Inahifadhi mzigo. Unabanwa. Then unapanda nyuma. Ai, Jesus, no. I'm not kidding. It's only God understand. The body lifter saved my life. This thing, iki ndio nilichoanzaga kukinunua humu ndani kikanifanya nipate ubalozi. Ukikizala hiki kikasave ndoa yako, nakwambia ukweli. Hiki.
Na ukapata mume bora.
Hiki ukapata mume, ukapata boyfriend. Mimi hiki nishapata sana zamani, nilipataga Mnigeria, Mungu mpenzi wangu hapa yupo. Zamani, zamani, zamani. Sasa hizi anajua mimi nimekutana naye, nimwambia baba kuna viboksi 6 nyumbani, body lifter ziko kwenye tenga zima. Oya, hiyo mchongo mimi kama niwaelezee, mimi sikubali, hapana. Hiki bwana, mimi nina ushuhuda. Shoga yangu alikuwa nyumbani, kaka ulikuwa hapo. Kama una mpenzi wako unaona shape yake kuridhishi, usimfanyishe surgery mdada watu, utamchanganya jamani, atatala na chochote kinafanya hivi. Mnunulie hiki. Mwambie kavaa afu toka ndani. Yaani mwambie tu bibi harusi pia. Bibi harusi wengine ndio wengine ana shape kubwa. Lakini unajua sio shape ina muonekano bwana kusema tu utoke tu hivyo hivyo. A a. Muulizeni Ambalulu mimi namaanisha nini. Kuna muda siwezi kuongea sana, hebu niacheni.
Swali la mwisho.
Swala la mwisho kwa
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Na jana ilikuwa ni yeah.
Kwa karibu
Na jana ilikuwa ni birthday yake. Mastaa wengi sana wamempost, lakini pia Gigy Money hatujamuona amempost Diamond Platnumz.
nimempost Insta story kwa sababu nilikuwa ninabidi nitengeneze attention na awareness ya hiki kitu, sikuweza kumpandisha.
wamempost.
Nimelipwa page yangu mimi, kila post inalipiwa. Diamond mwenyewe mimi kama nina kumbukumbu hajawahi kuniwish birthday kakaangu. Usifanye vitu mtu tukaanza kumuona kama yani kwamba kuna kosa kutokumwish Diamond birthday. Am I Sandra? Yani mimi ni rafiki yangu, ni boss wangu, umeelewa? Na nimemwish mimi story and I'm sure ameona. Kwanza anawishiwa na dunia nzima. Mimi nani hata nisipomuishi nampunguzia nini? Mtu ana hela, hata usipomuishi ukikaa kimya aoni pia yuko busy, kaanza kucelebrate tangu jana yake, kaamka ana celebrate birthday yake, nyewe mnahangaika happy birthday big, tuko busy tunatafuta ugali. Haoni kaka.
Ni kama
Niko busy na awareness yangu, ndugu yangu mwanangu anadaiwa ada, nataka akasome shule aongee Kiingereza tupu. Okay.
Gigi, tumalizie na la Vanessa Mdee.
Tape bandage. Ooh, yeah.
Yeah, tumalizie na la Vanessa Mdee. Ulipata nafasi ya kuongea naye kupitia video call, nadhani ilikuwa Insta live, eh?
Hey, I'm lucky, I'm lucky.
Yeah.
Yeah, and of course ulielezea hisia zako baada ya kuwasiliana na Rotimi pia.
Wabongo mnaninyanyasa kusupua yangu.
Tupe feedback kidogo.
Ah. Eh?
Tupe feedback kidogo ya Vanessa na Rotimi. Unajua amejifungua mpaka.
Mimi nitaongea feedback gani? Mimi ni I feel so happy kwa sababu mtu kama Vanessa pia amepitia kunyanyasika kuhusu mtoto, and Mungu anapoonyesha miujiza inabidi tumwache aitwe Mungu, kwa sababu mpaka kaka kaandika nyimbo, mimi nani nisitoe comment kitu pambe. Hujasikia au?
Nimesikia.
Sitaki nyie, mimi mnanigombanisha. Mimi baadaye napigiwa simu, mimi sitaki, na sipendi interview waka. Bwana pambe, wewe vitu mwaka mmoja vimejibu, wote wamekaa miaka 6.
Usha saini hapo.
Tulia. Oh. Niache bana.
Tegemee mdogo wake Myra Gigi.
Of course, of course. Mimi mwanamke lazima nizae. Mimi nimezaliwa na kwetu siko peke yangu. So muda maalum, muda wa Mungu ni muda sahihi, tunasemaga hivyo ya.